Ungo dekoda mwendo DSTV, bingo la TV na deke DVD, bonge la mziki linatwanga tu CD na hakuna feni, full time ni AC na hilo ni la dom tu, achera da home Kenya mwanachemba tunapokaa.
Baada ya tukio la kihistoria la kuzinduliwa kwa kipindi kipya cha Planet Bongo siku ya jana, nyota wa muziki wanaofanya vizuri katika tasnia hiyo wameeleza furaha yao kubwa kutokana na hatua hiyo inayotoa nafasi zaidi kwa muziki kutoka hapa nyumbani kuchezwa zaidi. E-Newz tumeongea na wasanii vile vile wadau mbalimbali ambao wameonyesha dhahiri furaha yao kwa Planet Bongo kuhamia katikati ya wiki, ikiwa na lengo la kunyanyua muziki wa nyumbani sambamba kabisa na timu mpya na bora ya watangazaji na ma DJs. Na haya ni baadhi ya mahojiano tuliyofanya nao baada ya kutangazwa kwa ujio wa Planet Bongo mpya kuanzia Jumatatu.
Kitu ambacho kwanza naweza nikakiongelea ni kwamba Planet Bongo tangu imeanza ilikuwa ni platform nzuri sana kwa muziki wetu wa Tanzania. Mfano East Africa Radio na EastAfricaTV walionekana kwamba wanataka kuenzi muziki wetu, wanataka kusaidia wasanii wa Tanzania. Swala la uzalendo lilikuwa mbele sana. Kwa hiyo kwa Planet Bongo ilivyo, mwanzo nilipata kwa mshtuko niliposikia kwamba Planet Bongo hiki ndio kipindi cha mwisho. Nikajiuliza zile harakati za wasanii wa Tanzania zinaishia wapi? Zile changamoto na ile platform ya East Africa ambayo ilikuwa inatusaidia wasanii wa Tanzania tunafikia wapi? Lakini nimefurahi sana baada ya leo kufafanuliwa, baada ya kuja hapa kwamba Planet Bongo sasa inakuwa mara 5 kwa wiki, maana Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa kweli tulikuwa tunahitaji sana platform ya aina hii iendelee, kwa sababu sasa hivi muziki wetu umezidi kubanwa, uzalendo umepungua, watu wanapromote sana nyimbo za nchi nyingine, especially za Nigeria, za South Africa. Kwa hiyo East Africa kwa kuliona hili, kwa kutuongezea siku 5 za kucheza tena, sasa hivi imekuwa ni strictly Bongo Flavor, maana yake watacheza muziki wa Bongo peke yake katika siku 5. Ni wazo zuri, ni wazo positive, na mimi niseme nitumie fursa hii kuwashukuru sana East Africa Radio na TV kwa kuweza kuliona hili kwa jicho la tatu, jicho pevu ambalo kweli linaonyesha umadhubuti na nia ya dhati ya kutaka kupeleka muziki wetu kwenye level nyingine.
Kwa kweli mimi nimefurahi kusikia kwamba Planet Bongo inaendelea, kwa sababu nilipokuwa nimepata hiyo picha kwamba Planet Bongo haitakuwepo nilisikitika sana, hasa nikikumbuka tulipoanzia nyuma na vile ambavyo imetusaidia kutuunda na kutupa support. Kwa hiyo nilikuwa nasikitika sio kwa mimi tu, lakini kwa wengine na wale watakaokuja kama kisingekuwepo. Kwa hiyo nimekipokea vizuri, kurudi kwenye swali lako, na tuone, kwa sababu nimeambiwa kuna surprises zinakuja, tuone ni nini kitakachoendelea baada ya pale. Lakini nimefurahi sana kusikia kwamba kipindi chetu hakijafa, kimeongezwa muda.
Mimi kama DJ wa kike na promise mashabiki zangu ambao watakuwa wananisikiliza kwenye Planet Bongo na vipindi vingine ambavyo nitakuwa ninapangiwa kwamba nitafanya the best wanavyo, yani ni zaidi ambavyo wanavyofikiria. Najiamini, nafanya vizuri, napiga ngoma kali, hits na watu wanaenjoy. Ya, kwa hiyo nawaahidi kuwapa burudani ya kutosha sana na wataenjoy sana wakiwa wananisikiliza mimi wakati napiga muziki.
Nadhani labda mimi niongelee washabiki wetu mtaani. Umeelewa? Imekuwa vizuri sana kwa sababu mtazamo uliokuwa mtaani sana ulionekana kama East Africa Watanzania wamewapunja sehemu ndogo sana. Kwa hiyo nadhani hili imekuwa ni zaidi ya walichokuwa wanataka. Kama watu walikuwa wanataka plate moja ya chakula cha mchana, East Africa EATV Media kwa ujumla imewagea hao jamaa sufuria zima la kula wiki nzima. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwetu itakuwa advantage kubwa sana ukizingatia kwenye wiki nzima. Kwanza masaa yamekuwa matatu, hiyo ni nafasi kubwa sana kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa. Why? Kwa sababu mchana watu wengi sana wanao nafasi ya kusikiliza redio. Sijui umeelewa. Kwa hiyo nadhani kama tuliweza kufika mileage 10,000, sasa hivi tunaweza tukafika hata 100,000. Kwa hiyo for that mimi nadhani mziki wetu pia mtaupeperusha zaidi ya vile ambavyo ulipeperuka mwanzoni.
Kimsingi unajua vita yetu ya siku zote ambayo ndio vita kubwa ni kwamba tuseme ni ya sasa hivi sana ndio imeshika hatamu kwamba tunataka mziki wa kibongo upate platform za kupigwa zaidi kuliko mziki wowote mwingine. Kwa hiyo unapofika mahali kwamba mtu ametoa kipindi kimoja kwa wiki akakuwekea masaa 3 kila siku kwa siku 5, yani akakuwekea masaa 15 kwa wiki, kwanza ni kitu cha kushukuru kabla ya kujua uendeshaji utakuwaje, kwamba mziki wa kibongo utakuwa unalia zaidi kwenye redio ambayo ndio redio kubwa ya Afrika Mashariki.
Hey, it's your girl DJ Senorita. I'm a female DJ in Tanzania. Usikose kuangalia E-Newz, Hala 5 na East Africa TV. Thank you.
Yeah, unaangalia East Africa Television, Smith Dominic Nyalifo wakilisha on this loving blessing Sunday. Okay, katika Alafa kuna watoto wazuri wametokelezea pendesha watoto. Wanasema, hey, it's us Helen, Doricas na and Amina from Makaburi, Dar es Salaam. We are sending our greetings to our sweet aunt Judith Ikate, our mom, our dad and our teacher from Atlas Primary School, Hala 5. Thank you watoto wazuri, umependeza. Mwa, mwa, mwa. Na pabusu nzuri kabisa kwa Jumapili, au sio? Kuna brother hapa na sister niite Frank Sango wa Morogoro Kionda, kulamka Usindi la Hanoga. Nasema nipo na best yangu wa kuitwa Irene wa ukweli. Tuna check in na Dominic Nyalifa Hala 5 kwa Summer Gangster. He's on party, tunasema Hala 5. Thank you watu wote ambao kila siku tuma picha zao nzuri za Hala 5. Okay, it's me Dominic Nyalifa wakilisha. Jumapili njema and keep on watching your station, that's East Africa Television. Z
Thank you, Uncle Nyarifa. We love you so much. East Africa, we love you.
E-Newz.